Kama ukiangalia leo kipindi cha leo, mimi kimenifurahisha sana. Unajua kuna sometimes mwalimu anaweza akafundisha mpaka ukajisikia kabisa umegain kitu. Anyway, Rahma. Yule si Sasha, Zulfa, Shu na leo hajaja shule. Si wale pale wale. Ngoja.
Ngojeni, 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 ngojeni. Subirini hapo hapo. Leo hamjaja shule. Nawaambia yule mwalimu kipara atakavyowafanya. Hey, hamjaja. Shida nini? Shida nini hamjaja shule?
Koma, sawa? Wewe ndo maskini. Ndio uende uko shule ukasome ili baadaye uje uokoe familia yako ya matajiri. Mimi kwetu akishua, ninachokitaka nakipata. Uko shule naenda nikagundua nini? Naenda kutafuta nini labda? Eh?
Yaani muone ana tahaya. Viatu vya shule nyie hana kazi kwenda shule naanda. Nendeni mkasome.
Lakini
Lakini
Lakini jamani nyie, mbona mnamsema sana mwenzenu? Ameupenda umaskini huyu.
ndiye maskini ana hadhi ya kutuuliza sisi tunabidi twende shule tusiende.
Wewe unapata nini hapo nyumbani? Umaskini sio ugonjwa. Tunaenda shule kutafuta. Kumbukeni elimu ni bahari, haina mwanzo wala mwisho.
Hivi nyinyi wawili nyi, Bakrisha na Sasha, maneno gani hayo mnamwambia mwenzenu? Kwani yeye kuzaliwa maskini kapenda? Yeye sio kosa lake, kosa labda tuseme la wazazi katika kutafuta kipato chao. Yeye Patronize kafanya nini jamani? Hivi huyu ni binadamu kama tunavyotuona mimi binadamu. Mimi na tofauti gani na Patronize jamani? Kama yeye kwao hana maisha, ni wao, inabidi tukae naye kama binadamu wenzetu, hatujaomba kuwa hivyo. Ukiangalia nyinyi ni Waislamu na kitabu kinasema Waislamu kupendana. Kwa nini mnamtenga mwenzenu? Kwa nini?
Koma. Mimi siwezi kufanana na huyu. Yaani tena shu tutagombana sasa hivi, umenielewa vizuri? Yaani mimi, hebu niangalie kwanza mimi vizuri. Unafananisha na huyu? Koma shu. Koma.
Kwanza sio toka na sisi, yaani umefika hapo mtubadilika unafuata maskini hawana mbele hawana nyuma.
Hata kama mnaongea kishule.
Hata hoja kuongea na sisi hawana.
Basi
Yaani kabisa tumetoka huko hapa tena unakuja kuwatetea hawa. Kabisa.
Jamani, nimesikia mnamcheka wenzenu kuhusu maskini. Umaskini sio ugonjwa. Leo mnamcheka mwenzenu, kesho anacheka nini? Wekeni akilini.
Kutwa shida so kwa majira, yani mikiki juu ya mikiki, utayakwepaje? Kukicha ni visa chuki na hila, tena wajifiche hawajifichi, utawakwepaje? Utawakwepaje? Na tena utakaliwa viko vijembe, eti kwa nini kwako sijenge, wakati wao kwao hawana. Na tena utarobokiwa mzembe, lazima mapema ujijenge, ukae tayari kwa kupambana. Oh, unaweza ukawa pesa ila matatizo yasiishe, kutoka unakesha kwa waganga, eti nyota uisafishe. Hauna mali na ni masikini, la ukipata eti ujifiche. Yani hakuna amani na lengo lao haiwako ukatishe. Oh, haya ndo maisha yetu, haya ndo maisha yetu, haya ndo maisha yetu. Upate usipate usimwogope mtu, kikubwa juu, kikubwa juu kumwomba Mungu, kumwogopa ni Mungu. Ni maisha yetu, maisha yetu.
Mke wangu ananifanya mimi mjinga. Mke wangu? Mke wangu? Wewe mke wangu?
Nakuja.
Sasa unakuja nini? Mimi sioni hilo t-shirt liko wapi? Wale haujalianika.
Nini?
T-shirt silioni.
Haulioni? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hapa kuna mwizi kaja au?
Sasa kuna mwizi.
Nimekwambia mke wangu nianikie t-shirt hilo ndo naenda kukuombea ajira.
Wewe mume wangu bwana usinichanganye bwana.
Unajua mke wangu mimi napata pesa na kumjia wewe vijola. Nashindwa kununua nguo zangu. Alafu unakuwa unaniongopea ongopea. T-shirt liko wapi sasa?
Hata mimi nitajuaje? Mimi simelianika pale kwenye kamba, mimi nitajuaje sasa?
Mke wangu nikiikosa hii kazi. Nikiikosa hii kazi sitaki lawama humu ndani. Kweli ulianika?
Hata jamani, na maana ingekuwa sijaanika mimi ningekudanganya. Nimelianika mpaka unanichanganya bwana. Ah.
Sasa
Haya ndo maisha yetu, haya ndo maisha yetu, haya ndo maisha yetu. Upate usipate usimwogope mtu. Haya ndo maisha yetu. Kikubwa tu kumwomba Mungu. Haya ndo kumwogopa ni Mungu. Haya ni maisha yetu,
Hebu tuende bwana ndani.
maisha yetu.
Shikamoo kaka.
mahaba za shule.
Shule mbaya kaka.
Kwa nini unasema mbaya?
Yaani kaka kila siku mimi ni wakunyanyasa, ni wakunyanyasa tu. Kwa nini ni mimi kila siku kaka? Nimechoka kaka, nimechoka mimi ya maisha kaka.
Hebu kaa hapo na wewe usinivuruge akili. Mimi nishavurugika hapo. Kwa nini unasema unanyanyasika?
Kaka, mimi wanafunzi wenzangu wananicheka. Wanafunzi wenzangu mimi wananitenga. Wananinyanyasa kwa sababu ya hali yetu ya maskini kaka. Mpaka lini? Mimi nimechoka maisha kama haya.
Stop, stop. Mimi nadhani sitokuelewa kwa kilichotokea sasa hivi. Mke wangu, hebu njoo msikilize shemeji yako hapa, mimi ananichanganya tu.
Shikamoo shemeji.
Marahaba.
Hebu kaa hapo chini. Unasikia? Ananiambia kwamba wanafunzi wenzake wanambagua, kwa Kiingereza wanamdiscriminate kwa sababu anatokea familia ya kimaskini. Na huyu maskini anatukana huyu, lakini nazungumziwa mimi kwa sababu mimi ndio kiongozi wa huyu, mimi ndio kaka yake na mimi ndio kama mzazi wake hapa mjini. Kwa hiyo anachoambiwa huyu ni kama naambiwa mimi mke wangu. Na mwanzoni nilikwambia kabisa, mke wangu, bora huyu kijana akasomee kijijini kidogo, wanafunzi wa kijijini wanakuwaga na respect, aka heshima. Kama wanakuwa na heshima, na huyu hapa akisomea kijijini atakuwa na heshima. Hakuna atakaye kubagua, kwa sababu nyote kama mtavaa nguo za kuchanika, mtavaa nguo za kuchanika. Akionekana mtu ambaye hajavaa nguo za kuchanika bado ata respect, kwa sababu marafiki zake wengi ni watu ambao hawajavaa nguo za kuchanika. Ulikataa, ona apenda kuishi na shemeji yangu. Haya, sikiliza wanachomfanyia wenzake huko shuleni.
Yaani kwanza nimechoka. Kwanza tumeibiwa. Na wewe unakuja na stori ambazo hata hazieleweki hapa. Na sijui mpaka sasa hivi mimi tisheti la mume wangu sijui nani kalichukua na sijui ana nia gani huyo alioiba. Mimi nafikiria ndio mambo ya kujadiliana hapa.
Mimi shemeji bwana, mimi kiufupi niwaambie tu yani. Yaani haya maisha mimi haya siyawezi. Yaani mimi nimeshachoka. Yaani kila siku ni hili, kila siku ni hili. Yaani mimi nanyanyasika. Eti hamna uwezo wa kufanya chochote juu ya elimu yangu. Eti kwa sababu sisi ni maskini sana. Alafu kiangalia mimi shemeji upande mwingine na kipaji, kwa nini siendelee kuimba na nikaacha na kuelewa stop?
Sikiliza nikwambie Patronize. Masuala ya kipaji cha kuimba naomba iwe mwanzo na mwisho. Patronize, unapenda kuona kwamba sisi tunanyanyasika, tunadharaulika. Shuleni unadharaulika kwa sababu unatoka kwenye familia ya kimaskini. Na sisi mtaani tunadharaulika. Shemeji yako siku ampika dagaa hapa. Majirani kila siku wanamsema, apika dagaa tunatoa harufu mtaa mzima. Siku amepika nyama tunasema leo amepata kanyama. Maisha gani hayo kunyanyasika? Swala pekee la kufanya ni wewe kukomalia masomo. Masomo ndio yatatusaidia sisi. Ukifaulu vizuri mdogo wangu, utatusaidia sisi kuondokana na hali ya umaskini. Ukifaulu mdogo wangu, utajikomboa na wewe waliokucheka na wewe utaanza kuwacheka. Sijui unanisikiliza vizuri. Kwa hiyo cha msingi sitaki kusikia mambo ya kuimba, vipaji peleka huko. Nataka usome uje utusaidie sisi familia. Tunadharaulika mtaani, unadharaulika shuleni, umaskini sio mzuri. Sijui unamsikia mdogo wangu? Kwa hiyo fanya juu chini, kazania masomo. Mke wangu, nadhani unasikia ninachomwambia. Shemeji yako anapenda sana kuishi na wewe, lakini utakapoleta kiburi atakufukuza. Mimi nakwambia.
Hauna mali na ni masikini, la ukipata eti ujifiche. Yani hakuna amani na lengo lao haiwako ukatishe. Oh, haya ndo maisha yetu, haya ndo maisha yetu, haya ndo maisha yetu. Upate usipate usimwogope mtu, haya ndo maisha yetu. Kikubwa tu kumwomba Mungu, haya ndo kumwogopa ni Mungu. Ni maisha yetu,
Sasa shemeji, ngoja sasa hivi kwanza hapa niende kwanza tusheni hapo. Nikapiga piga pindi kidogo. Sasa uniambie shemeji kama chakula mchana kipo au vipi? So naenda huko narudi huko nakuta sikuti kitu. Wewe kama hamna niambie mimi nipite kwa mashikaji zangu hapo ile nitengeneze mazingira nini. Au?
Sasa mbona unaniuliza afu unajijibu mwenyewe? Mimi ninajibu tena hapo.
Sasa unajua tena shemeji, maisha hapa tunajua wenyewe. Kwa hiyo kama nini niambie. Shemeji? Au basi ngoja mimi niende. Baadaye.
Haya ndo maisha yetu, haya ndo maisha yetu, haya ndo maisha yetu. Upate usipate usimwogope mtu.
Ala, shoga yangu, hebu mcheki msichana mrembo, unang'aa, unameremeta, ndio kwanza unapikia sufuria mbili. Eti mume wangu ananipenda, unatumia sufuria mbili msichana kama wewe. Shoga yangu anakufuja mwanaume akufai huyo mwanaume maskini hata kufuja wewe mpaka na familia yako. Bibi upendi bibi eh. Shoga yangu.
Kukicha ni visa chuki na hila, tena wajifiche hawajifichi, utawakwepaje? Utawakwepaje? Na tena utakaliwa vikao vijembe, eti kwa nini kwako sijenge wakati wao kwao.
Najua mnajitahidi sana ili mradi nisijihisi vibaya wala nisijisikie vibaya kwa wale wanaozungumza. Mnajua naumia sana. Nateseka sana juu ya haya ninayopitia. Na najua kabisa kwamba nyie ndio mnajitahidi sana kuniliwaza. Mnajitahidi kufanya nisikumbuke wala nisiwaze yale yote wanaozungumza wale wengine. Lakini naumia. Kwa nini wananitenga mimi? Nimekosa nini mimi? Kwa nini wanitenge? Kwa nini wanininyanyase na wanininyanyapaa kama hivi? Au kwa sababu siko tu maskini? Sikupenda mimi kuwa hivi. Sikupenda kabisa.
Hivi Bakrisha, hivi angalia wewe Shuu na Rahma, hivi wanajielewa kweli kabisa? Wanakaa na maskini kweli? Hivi wanawezaje? Mnajua mimi mwanzo siwezi. Haya, wanakaa pale na maskini, sio wanaongea nini maskini Mungu wangu. Mimi hapana. Wana moyo.
Yaani Sasha ulivyoniambia hata siamini. Kwa kukaa kweli na yule mtu ajifanya anajua kuimba. Yaani hata haja kuwa na msanii hana. Hivi katika kabisa anajiona nyumba yenyewe ile yaani imechoka imechoka imechoka, afa anataka kuwa msanii, hata mbeba nani? Hamna hata mtu anayemjua pale. Hata wasanii wenyewe wadogo wadogo hawamjui, hata mjua nani huyo msanii atautolea wapi? Akazi kujifanya najua kuimba, najua kuimba. Ha, hana haya na wale makubwa.
Shoga yangu msiondoke, tuache na maskini wangu.
Patronize, kama tulivyokuambia mwanzo, usikate tamaa, jiendeleze na pambania kipaji chako, ila Mungu atakusaidia. Hao wanaoongea kuhusu wewe maskini sijui nini, acha hayo, amepanga Mungu, hujajitakia mwenyewe, sawa? Basi ngoja mimi niimbe utenzi wangu ulioandaa. Na wasalimu jamia, salamu ilotimia, na kazi kuendelea. Mama Samia kasema, leo nayaangazia maisha ya Tanzania, wakubwa wote sikia, changamoto kutatua. Kuna mambo ya shuleni, kadhalika ofisini, vijiweni, majumbani, tega sikio sikia. Ufisadi na fitina Umbea, ushirikina na roho mbaya kwa sana, haya ndo maisha yetu. Janga la umasikini sio ugonjwa jamani, lipo kote duniani, mijini na vijijini. Umesikia Patronize?
Sawa Darahma, mimi nimekusikia na nitafanya kama ulivyoniambia.
Sawa.
Wow, Rahma, kumbe hata wewe una mashairi mazuri hivyo na kuelimisha. Ni vizuri, ila Patronize alivyoongea Rahma ni kweli, kwa kuwa umekubali na ushombo binadamu, kila binadamu ana changamoto zake katika maisha, na ninajua una kipaji kikubwa sana cha kuimba. Hata huyo Diamond hakuingii ndani hata kidogo. Najua kwa sababu haujapata mtu wa kusikiliza na hujapata nyimbo zako kwenda sehemu kubwa na kusikilika katika jamii. Sijui Marioo, sijui Mbosso, wote kwako haingii ndani. Yaani ningefurahi sana kusikia ukiimba. Hebu imba ile nyimbo yako unaipenda kuimba mara kwa mara ukiwa na stress.
Ah, ile nyimbo sawa, hamna shida, ngoja niwaimbie, maana mwenyewe naipenda sana yani.
Kukataliwa, kudharaulika ni jambo la kawaida, si unajua? So kila mtu lazima kupende, kikubwa dua ni kumwomba Mungu, safari utafika na sio kulia. Wewape nafasi wachwa kusengenye, maana dunia ina mengi sana na tena ya ajabu sana. Unaweza ukapambana, wenzako wanafanikiwa, kamwe siwezi kata tamaa, riziki ni mafungu saba, mi bado napambana nikiamini yangu shaandikiwa, japo wazazi hawataki nyumbani ninachokifanya, ila najipa imani kwamba ipo siku wataridhika nacho. Ninachomshukuru Mungu jukwani hata nikipanda, minapewa shangwe nyingi, napata imani juu ya nilicho nacho, nami sikati tamaa.
Haya ndo maisha yetu, haya ndo maisha yetu, haya ndo maisha yetu. Upate usipate, usimwogope mtu. Kikubwa juu kumwomba Mungu, kumwogopa ni Mungu. Ni maisha yetu.
Mwenyekiti, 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 nimeona nikutimbie kwako kwa mara ya pili. Nakumbuka nimekutimbia ofisini mara ya kwanza, majibu yake yalikuwa ni hivyo. Mara ya pili majibu yakawa hivyo, yani ni cancelled, una cancel majibu yangu. Nimesema hivi mwenyekiti, mke wangu amechoka manyanyaso ya majirani, kwa sababu majirani wanamnyanyasa mke wangu. Sasa licha ya majirani kumnyanyasa mke wangu, mdogo wangu mimi anasoma kidato cha tatu, wanafunzi wenzake wanamcheka, wanamwambia maskini maskini. Sasa kile kicheko anachomcheka mdogo wangu hawamcheki yeye, wanamcheka mimi mtafutaji. Kicheko anachomcheka majirani mke wangu hawamcheki mke wangu, wanamcheka mimi mtafutaji. Sasa mwenyekiti, kilichonileta kwako, nahitaji ruhusa niweze kufinya kama mwanamke kama mtu kanako msema mke wangu vibaya, na kama itawezekana nipe hata ruhusa ya kufinya wale wanafunzi wanazomtukana mdogo wangu. Sitaki, nimechoka dharau, huu maskini tu, na nikiwa na pesa kanyonga kila mmoja, nitatumia pesa yangu mimi mnyonge ambao wananidharau kipindi hichi ambacho sijapata.
Oh. Kwanza nikwambia wewe ni kenge.
Mimi ni kenge?
Kenge. Sababu wewe kuja mbele ya chamuri unaanza kuongea kutimbia, kutimbia kitu gani mwana? Uchi kunyosha Kiswahili vizuri. Unapoongea ni kutimbia, ni kutimbie nini? Serikali utimbie kitu gani? Haya, anza upya kueleza na kusikiliza.
Sawa, nimekosea kusema kutimbia. Nimekufuata nyumbani kwa mara ya pili kwa sababu mwenyekiti, kumbuka nilikuja mara ya kwanza ofisini, walishindwa kutatua matatizo yangu, nanyanyasika. Kwani umaskini ni ugonjwa mwenyekiti? Kwa nini wanamkosesha amani mke wangu? Mdogo wangu anakosa amani, kwamba sisi ndio maskini sasa mtaa mzima, au tuna mabalaa sisi?
Oh. Kwanza umezungumza vizuri sana. Lakini sasa ugomvi wa wanawake mwanaume kuingilia huo ni ukenge. Mtoto wa kiume unatakiwa upigane na wanaume sio. Mtoto wa kike ache washikane madera wenyewe. Kama utaamua kuingilia ugomvi wa watoto wa kike na wewe faa dera. Ili ugomvi uende vizuri, sawa?
Sasa mwenyekiti, Siwezi kutafuta pesa hali ya kuwa nyumbani hakuna amani. Ni bora natoka, mke wangu anasema ubarikiwe mume wangu, nenda, natoka nyumbani na baraka. Wanasema ibada njema inaanzia nyumbani. Nyumbani wako analia, mimi naenda kutafuta nitapata kweli?
Oh, sasa mimi nakuruhusu wewe. Yeyote atakaye kuingilia katikati huwa chamuri tutaangalia baadaye.
Hicho kitu ndio nilikuwa nakitaka. Na nikinyonga mke wa mtu, nikinyonga mtu anayefuatilia maisha yangu, wewe utakuwa wakili wangu kipindi nitakapopelekwa mahakamani.
Kenge. Unasemaje?
Utakuwa wakili wangu mahakamani.
Cheki kenge hii, cheki kenge hii. Unachora unataka kunipanda kichwani wewe. Usinitolee macho kama mchuzi wewe. Kenge kabisa wewe.
Haya ndo maisha yetu, haya ndo maisha yetu, haya ndo maisha yetu. Upate usipate usimwogope mtu, haya ndo maisha yetu. Kikubwa tu kumwomba Mungu, haya ndo kumwogopa ni Mungu. Ni maisha yetu.
Sikia Madam Nurat, kazi yako nishaimaliza. Nimefanya ipasavyo. Nimenyatia, nimepata t-shirt hapa. Hakuna mtu yote ambaye ameniona. Si umenielewa? Fanya hivyo basi. Unipe mazingira yangu niondoke. Muda
Subiri kwanza nikague hii t-shirt. Kwa maana ni t-shirt ambayo naipenda sana kuivaa. Hivi ni shilingi ngapi?
20,000 ilikuwa.
Eti anajifanya anampenda mke wake. Mke wake mwenyewe sasa anajishoa kisa mweupe. Wakati sisi wote tuna mashepu yetu mjini. Shepu kama hili mwanaume lazima adate, na nitamkomesha.
Kikubwa tu kumwomba Mungu, haya ndo kumwogopa ni Mungu. Ni maisha yetu, maisha yetu.